Mchezo wa masumbwi tunafahamu kwamba ni mchezo ambao hivi karibuni umekuwa ukikua, na hata hiyo hatua iliyofikiwa ni kutokana na jitihada za serikali. Zamani kulikuwa kuna uholela mkubwa sana, ndo baadaye serikali ikaamua kuunda kamisheni kwa ajili ya kusimamia. Bado kuna changamoto kadhaa, lakini ukifananisha yalivyokuwa nyuma na yalivyo sasa ni tofauti kidogo. Ndio maana utaona hata mwamko wa wadau ulianza kutokea baada ya kwamba serikali imeunda chombo ambacho kinasimamia. Sasa hatukatai chombo kimekuwepo na kumekuwa na changamoto kadhaa, na ndio maana umeona mara kadhaa kumeendelea kuwa na hizi reforms. Tunapoona kuna changamoto tunaingilia kati mpaka kufikia hatua kufukuza watu. Tushawahi kumfukuza katibu wa kamisheni, kusimamisha uongozi mzima. Juzi Mheshimiwa Waziri amefanya hivyo, ameunda kamati nyingine ya mpito ambayo inaendelea na shughuli zake, na ndio maana utaona na sisi kama BMT bado tuko nao, kila siku tunakaa nao tangu wameundiwa kamati ile, leo tena tumekaa nao. Lengo la kukaa nao ni kutaka kujua wanaendeleaje progress kwenye chama na kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo, ni namna gani tunaweza kuwasaidia, kwa sababu lengo la baraza ni kutaka kuona tunaipata kamisheni tunayoitaka, kamisheni ambayo itajiendesha kibiashara, mabondia walipwe malipo ambayo wanaendana nayo. Sasa haya yanawezekanaje? Yanawezekana tu pale ambapo tutaweza kuweka mifumo ambayo ni mizuri.